Afisa katika kitengo cha ujasusi kaunti ya Kilifi, Phelix Oduya, alitoa ushahidi mbele ya mahakama ya Kilifi akielezea kesi ya ulaghai ya shilingi milioni 32 iliyoratibiwa na raia wawili wa Italia, Daniele Lo Coco na Massimo Nativi. Wanaume hawa wawili wanadaiwa kuwalaghai wenzao na kuwatenga na pesa nyingi kwa kisingizio cha kuwauzia nyumba katika eneo la Watamu. Oduya alielezea kuwa waathiriwa hao Rita Napo na Girola Fiorenzo walitapeliwa kati ya shilingi milioni 17 mwaka wa 2018 na shilingi milioni 15 mwaka 2021 mtawalia. Waliaminishwa kuwa walikuwa wakinunua mali katika kijiji cha Rafiki huko Watamu. Kulingana na Oduya, walalamishi hao waliwashtumu maafisa wa upelelezi wa eneo hilo kwa uzembe, jambo ambalo lilifanya kakake mkubwa anayeongoza uchunguzi katika kaunti ya Kilifi kuingilia kati na kumwelekeza kushughulikia swala hilo. Kesi hiyo inasikizwa mbele ya hakimu mkuu James Mwaniki.
Fiorenzo.